The Playlist.
Sawa, swali moja la kichokozi then tuje tuisikilize ngoma yako mpya ya.
Mbona kichokozi tena? Vipi?
Hii ya mapema sana.
Yaani tumekaa vizuri muda wote, saizi tena tunachokozana.
Hii ya mapema sana ya Januari 5 hii. Kuna picha ulipost.
Ningeshangaa kutoka hapa bila kuulizwa hivyo. Hey, ningeandamana. Hey, nyie tena. Hey, na usikute hiyo ndo haswa huku kote ulikuwa unazuga.
Hatari sana.
Unasema ya kichokozi lakini hiyo ndo haswa ulikuwa unaisubiria. Huku kote ulikuwa unazunguka tu uonekane nao ulipata pa kuanzia.
Shindu shindu hatari sana hivi.
Shindu shindua. Kuna mtu hapa akanichekesha, unajua mpaka nitamani nicheke hapa. Kuna kitu kakifanya nitakuhadisia tukishatoka hapa nitakuhadisia.
Nani huyo?
Kuna mtu hapa nimemfuma bwana.
Wanahangaika mno.
Yaani nimemfuma, kuna kitu kakifanya mpaka kanifanya nimetaka kucheka.
Wanashindaga pale, wamekata
Yaani da.
kwanza wamekata ringi hawana hata mia. Acha waendelee hivyo.
Yaani da, hatari.
Vijana wamekata ringi sana, wana zile inakuwa mwembamba. Anyways.
Twende kwenye lengo lako, malize lengo lako na mimi nije kwenye lengo langu. Maana hapa kila mtu ana lengo lake. Wewe lengo lako ndio hilo, mimi lengo langu kuzindua nyimbo yangu. Twende.
Sema kuna mtu kuna kitu kakifanya humu. Na kuna mwingine ajaja atakuja.
Vingi tu vimefanyika, mimi naviangalia.
Hatari sana. Wanahangaika mno. Na kwanza waga hawajai hivi wakijaga wageni studio.
Tuendelee. Kwa nini mimi wamenijalia hivyo? Wataka nini?
Inabidi tu labda wanajidamshi, inaitwa kujidamshi. Sawa. So Snura, nilikuwa nakwambia swali la kichokozi Januari 5 juzi tu hapa ulipost picha ya jamaa fulani hivi nini, handsome boy fulani hivi wa kizazi, then ukaandika caption moja ndefu sana ukasema Mwenyezi Mungu akuondolee shari na husda zote, akufungulie kila lenye heri nawe. Sawa, ukaandika maneno mengi pale ukasema akupitishe kwenye njia iliyonyooka, utimize ndoto zako kadri unavyoongeza kila siku na miaka ndio unavyokaribia mafanikio yako ya.
Iliyonyooka ya.
Ila nakusii ukawa unatoa hapo wosia, usiyakumbuke ya dunia tu, hii ni njia, kumbuka kutengeneza nyumba nzuri ya kuishi kwenye maisha yetu ya milele.
Ya milele ya.
Yeah. Kumbuka kufanya ibada dash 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 na kupenda sana. Kikaja pale kiemoji cha kopa, ubarikiwe da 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 da. Ni mpenzi huyu mpya.
Hiyo da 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 da, wengine wanaweza kujua kuna maneno yaliendelea.
No vidash dash hapa.
Yaani ilishia hapo kwenye ubarikiwe.
Aha.
Twende sawa, unajua wengine hawajaona. Kwa hiyo usiache kitu. Mara usema da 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 da. Mwingine anasema usikute da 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 ndio alipoongea sasa yale maneno ya mahaba. Kumbe hakuna da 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 da, lilishia hapo hapo ubarikiwe basi.
Mpenzi mpya huyu eh?
Nikamaliza. Sio mpenzi mpya.
Nani huyu?
Kwanza wakati nasema kumbuka kutengeneza nyumba yetu ya milele, kuna watu wengine wagumu sana kuelewa. Wewe umeelewaje?
Nyumba ya milele si Mwenyezi Mungu mwenyewe akishafanya yake. Si ndio hivyo ambavyo nimeelewa ibada.
Ya, fanya ibada eh. Sasa wengine nyumba ya milele wakajua labda ndo tutengeneze nyumba yetu ya kuishi mimi na yeye ndo mume wangu. Yaani kila mmoja na uelewa wake. Sasa unaweza ukaniambia labda hiyo message wewe yaani kuna kitu gani hapo kwenye message au kwenye picha kilichokufanya uhisi huyo ni mume wangu? Ndio ninachotaka kujua mimi
Ilivyokuja ni the way ambavyo ulivyoiandika na umezungumza na kupenda na kutoa usia. Ile kutoa usia kumshauri mtu na nini inaonekana ina feelings za ndani zaidi. Alafu hapa nakupenda sana sana, zile sana sana ziko mbili. Alafu kile kiemoji cha kopa kile chekundu kile.
Unajua kwenye mtihani ushafeli. Taja kilichokufanya uhisi hiyo message ni ya mpenzi ama ya mapenzi. Kipi ni kujibu?
Nimeshakwambia kuna neno nakupenda na hizi hapa emoji na hii emoji ya kopa.
Kwa hiyo neno nakupenda na hicho kikopa.
Ehe.
Haya, hebu rudi kwenye picha ya mwanangu, maana nishamwandikia neno nampenda, nimeweka kopa, sijui mpenzi wangu. Mara pengine na mimi natoka na mwanangu.
Shida.
Mwanangu wa kiume anaitwa Taltham. Nimeweka nakupenda, tena nimeweka vikopa, vikisi, nimeweka.
Yuko vizuri. Sasa yule si mwanao. Definitely nafahamika kwamba yule ni mwanao, lakini huyu mwana
Basi kama unaona kwamba nimeweza kuweka kwa mwanangu, basi naweza kuweka kwa mtu yoyote. Haimaanishi mpenzi wangu tu. Nadhani jibu umelipata. Naweza kuweka kwa mtu yoyote.
Yeah, na
Mfano neno nakupenda unaweza kumwambia mama yako, unaweza kumwambia babako, unaweza kumwambia kakako.
Ukamwekea na vile viemoji vya kopa.
Vidude vya kopa mimi naweka tu kwa mtu yoyote. Hata mtoto wangu wa kike namwekeaga vikopa. Hata rafiki yangu wa kike naweza nikamwekea vikopa.
Unavibandika. Unavibandika tu.
Mi kwangu wala hata simaanishagi hivyo. Mapenzi yako kwenye vidude, mapenzi yako kwenye simu jamani, mapenzi yako Instagram kwenye picha, hakuna mapenzi hivyo.
Sawa, sasa
Tusidanganyane. Yaani huwezi kujua mapenzi eti kupitia picha tu nimeposti wewe ukajua mapenzi. Yaani ukapeleka tu mapenzi.
mapenzi ya Instagram sio eh? Instagram.
Kipi kimekufanya uone mapenzi pale? Kuna vitu ambavyo ukiviona sasa unaweza ukahisi hawa inaweza kuwa ni wapenzi.
Okay.
Kwa sababu hata
Unaweza ukaniona naye hata yuko hapa pembeni yangu tukapiga picha tukaposti.
barida.
Ila nyie tena mnaweza mkasema mapenzi. Lakini kumbe picha tu. Je, ninavyopiga na wewe na posti mpenzi wangu? Sasa yeye nimemweka picha tu nimeandika mimi na wewe tukipiga picha sasa hivi nikiposti mpenzi wangu.
Mimi unaandika mapema leo kwenye the playlist. Ukianza kutandika na hivyo vikopa hivyo, ndo nitamkuta Rajabu hapo kwenye mlango pale.
Kwa hiyo nikikuwekea vikopa tu wewe ni mpenzi wangu. Mfano mfupi, mimi kuna watu wengi sana wanapenda kuniita baby, mpenzi, lakini ni washikaji tu ambao sio wapenzi wangu kabisa.
Wanakuita hivyo nani?
Lakini akikuona mke wangu afadhali nimekuona, tena wengine baadhi ya wasanii. Maana nikiwataja mnaweza mkawaambia pia wapenzi wangu.
Kama Roma. Kama Roma napenda Snura.
Kumbe tumezoea kutaniana. Au Roma alivyosema napenda Snura na bonge la chura.
Kama Roma napenda Snura, ana bonge la chura.
Kwa hiyo anapenda kweli chura langu.
Kili.
Anapenda kweli. Wewe unavyohisi. Anampenda Nancy, ile kaimba tu. Kwa hiyo msichukue vitu vya kuonaona tu mkavifanya kama ndo tayari, yani mkapitisha, yani ndo tayari jamani. Mbona mmekuwa mashehe wengi na mapadri mnaozesha hivyo?
Na tunataka, kwa mfano mimi nataka niulize ili ku make it clear. Wenyewe na maneno yao ya Kiingereza wanasema ku set the record straight, kuzungumzia situation, kwa sababu ile nilivyoiona mimi. Kwa sababu mimi sinakuwa nafanya hapa, lakini ukiangalia zile comment wewe mwenyewe unasema hapa kila mtu alikuwa na uelewa wake. Na wengine wakaja mbali sana wakasema, na wengine nakuja Snura.
Yeah. Yani ninavyozungumza hivi, subiri. Ninavyozungumza hivi haimaanishi nakwambia wewe tu. Yaweza kuwa hata wewe mwenyewe ulivyoona ulichukulia kawaida, ila kutokana na comment na watu wengine ile kujaza kufanya, na wewe ndio ukalibeba, umenielewa?
Na ndio maana nataka uwaeleze watu waelewe.
Kwa hiyo ninavyozungumza hapa nazungumza kwa wote wote ambao wameweza kuhisi, kwa sababu ile siku, kumbuka ile ilikuwa ni siku ya birthday yake, siku muhimu sana unajua, umenielewa?
Inawezekana kila mtu watu waelewe kwamba yule sio mpenzi wako. Muhimu sana.
Kwa hiyo unaweza kumwandikia mtu kitu chochote kizuri kama zawadi. Yaweza kuwa sikuwa na zawadi ya kumpa, lakini ile kwangu ikawa kama ndo zawadi, umenielewa? Kwa hiyo unaweza kumwandikia kitu chochote, lakini ilivyobebwa ile siku ikawa ndo story kila kona ukipita, kila kona.
Na wengine wakaanza kusema kwamba Snura amemsaliti rafiki yake wa karibu sana Nisha kwa sababu yule ni boyfriend wa Nisha.
Hatari. Cha kwanza sio rafiki yangu wa karibu, tusidanganye kwa kutengeneza story inoge. Maana kuna muda tunatengeneza vitu ili story zenu zinoge mpate kuuza vizuri. Hapana, twende na ukweli.
Based on the
Haya, umewahi kuniona wapi na Nisha?
Kwenye mambo ya movie huko.
Ukasema rafiki yangu. Sasa usiseme eti rafiki yangu wa karibu. Unamjua rafiki wa karibu? Ukishaweka neno karibu basi ujue ni karibu. Yule sio rafiki yangu wa karibu, yule ni msanii mwenzangu, nafanya naye kazi, tunakutana kwenye matukio basi. Hivyo.
Kwenye industry, kwenye kiwanda.
Mimi ukiniuliza kwanza kama hata yule alikuwa mwanaume wake, mimi sijui wala sijawahi kumuona naye hata siku moja. Sijui chochote. Sasa wewe ni rafiki yangu wa karibu? Rafiki yangu wa karibu hajui hata mimi naishije. Rafiki yangu wa karibu. Kweli? Kwa hiyo tusipende kuitengeneza kitu ili tuungeunge. Yaani nyinyi mnapenda kuungaunga nyinyi.
No, based on the comments ambazo ziko pale.
Yaani alafu kwenye kuunga kwenu huaga mna fosi fosi sasa. Mnavisukuma vitu, yaani hapo tayari mshaanza kunitengeneza kwamba mimi na Nisha ni rafiki yangu wa karibu. Ha!
Alafu ikaje ikaonekana amepostiwa huku jamaa na nini. Ndio vitu vinaenda mbali tena zaidi.
Yaani nani kapostiwa?
Si mshikaji.
Kapostiwa wapi? Kapostiwa wapi? Hiyo nilomposti mimi au kapostiwa wapi tena?
Si akaonekana kwamba alikuwa ni boyfriend wa Nisha, wametemana na nini.
Ya, mimi mwenyewe hiyo story nilikuja kuijua hapo baada ya hapo.
Si ndio maana nakwambia baada ya pale zile comments nyingi sana, sio kama unapata time kuzipitia, na watu wanaongea vitu vingi mule, na ndio maana nataka hii story ifike ili waelewe kama yule umeshasema sio mpenzi wako.
Sana. Sio mpenzi wangu jamani.
Hilo moja limejibiwa.
Yeah.
La Nisha pia na lenyewe umesharijibu, kwa sababu kuna wengine pale walikuwa wanasema sasa Snura ndo amekaa kwa huyu mchizi, na siku hizi kuna kitu kinaitwa Ben 10. Kwa hiyo wasema Snura kapata Ben 10 naye ndo ki Ben 10 chake hicho. Umeziona zile comment zile?
Unajua, alafu ngoja nikwambie kitu.
Alafu wanachokifanya wanatagiana. Unajua kutagiana? Yaani mtu akiona ile posti anamuita kule nani Kibanga, mwingine naye anamuita huku wangu.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Alafu mimi nataka niwashauri kitu. Naomba niwashaurini kitu. Na hasa nyinyi watu ambao mko kwenye media zenye kueleweka. Sijui unanielewa vizuri ukisema media zenye kueleweka. Ni watu ambao mmeshatengeneza jina lenu muda mrefu, ni watu ambao mnafahamika, mnasikilizwa, mnaaminika. Mwepuke sana kuchukua vitu vya Instagram. Instagram sasa hivi jinsi ilivyo ni kama jalala. Chochote kinatupwa. Mtu anaweza tu akawa anashare na mimi. Kwanza unajua kama Instagram kuna wasanii wana matimu yao. Unajua kama Instagram kuna wasanii wanamiliki akaunti hata 3 hata 4. Unaweza ukaona ni mtu tu katoka huko Mbagala, kumbe ni mtu ambaye unamjua. Ana comment pale. Au anaandika au anachukua picha anazusha jambo.
Anaandika hivyo vitu.
Mkishalielewa hili, basi mtengeneze chujio. Msipende kuchukua vitu bila kuvichuja.
Mtengeneze chujio, tena chujio haswa. Ukisikia kule habari, tengeneza chujio lako vizuri, mtafute muhusika, tengeneza story yako ikae vizuri, uirushe. Msije mkajipotezea uaminifu kwa sababu ya kuifuata Instagram. Yaani mimi mwenzako Instagram sasa hivi hainishughulishi wala hainti pressure.
Wala
Naweza nikasoma makomenti yao, nachukulia kawaida.
ukaziachia.
Kwa sababu muda mwingine najua kabisa hapa usikute kuna mtu huyu kashatuma watu wake, si ndio wanavyofanya sasa hivi?
Na ndo kazi inavyokuwa hivyo yani.
Wanatuma watu wao wakutukane ili mradi wao uonekane mbaya, ili mradi wao uonekane hivi, kwa chuki zao tu watu binafsi.
Mambo ya timu hayo.
Yaani sasa hivi mtu akiwa na chuki na wewe, sehemu yake kubwa ya kwenda kukuchafua wewe ni Instagram.
Instagram. Na umeniambia kuna timu ya watu huko nyuma na wenyewe wote wanaenda wanashambulia.
Umenielewa vizuri? Watu wanashambulia, mtu anaweza kaa timu yake, tumchafueni hivi, tufanyeni hivi, wanafanya. Kwa hiyo ukishaligundua hilo, we huwezi kusumbuka. Mimi nachoomba tu wale watu wetu wa ukweli ambao wana comment kwa simu zao wenyewe na ambao wanaona kabisa ninachokifanya ni sahihi, wana mapenzi ya dhati, wasiige.
Yeah. Wana mapenzi ya dhati.
Kwa sababu Instagram kuna kitu kimoja nacho cha kuiga. Wa kwanza akicomment hivi,
Kiki trend. Umbea.
anayefuata naye anaenda mle mle, anayekuja naye. Msiige jamani, wenzenu wengine wanatumwa. Kila mtu a comment kwa roho yake na moyo wake na huyo mtu. Wenzenu wengine wanatumwa na tunawajua wanatumwa. Kwa hiyo mjifunze wapenzi wangu, mkiwa mna comment, usitake kuiga nani ka comment nini ama kasema nini.
Okay.
Wewe toa la moyoni mwako wewe mwenyewe ulokuwa nalo. Kama unataka kunishauri, kama unataka kunisema, kama unataka kuniambia chochote, niambie kutoka moyoni mwako, usimuige mtu. Sasa hivi Instagram kumechafuka, tunachafuana, tunaharibiana sana
Yeah, definitely. Sawa, Snura, nimependa the way ambavyo umezungumza kwamba Instagram isiwe ndo kama chanzo kikuu cha habari, na umetoa hiyo ushauri kwa watangazaji na media ni kitu kizuri, na ndio maana hiyo story siku ilivyotoka ile Januari 5, kama unafuatilia the playlist, sisi hatukuirusha hapa.
sana sana. Yeah.
Na nikasema kwa sababu HK alikuwa kishanigusa, nikajua siku akija Snura atatoa majibu yote.
Safi, safi. Tutaiongelea.
Shida sio kuiongelea tu, pia na majibu kutoka kwa muhusika ili aweze ku clear the air, kuweka the record straight, ili mtu au si, kwa sababu ni dhambi sana kuichukua story kama ilivyo bila kumsikia mwenyewe.
Safi kabisa. Na majibu yao. Safi. Safi. Story Unakuwa unamkatili mtu ambaye hana makosa, na ukizingatia ni mtu ambaye mnategemeana, mnafanya kazi pamoja, kwa nini usimtafute?
Definitely.
Kwa sababu mimi na imani watu wa media kutupata sisi ni rahisi.
Yeah.
Hakuna media ambayo inashindwa kumpata Snura.
Yeah, kuliko yule mtu aliyo comment pale.
Muda wowote, hata liwe jambo la haraka.
Kuliko yule mtu aliyo comment pale.
Hata nitashindwa kuja, lakini utanipigia simu na utapata kauli yangu.
Hata kwa simu, yes.
Kwa nini na wewe tena naye?
Yeah.
Kwa sababu Instagram wenzenu wanapauka kwa sababu hawajui Snura watampata wapi.
Unaenda unairusha nzima nzima.
Watanipatia wapi mimi mpaka waniulize? Lakini na wewe kitu gani kikufanya upayuke upauke wakati una uwezo kunipata? Kwa hiyo jamani, media zibadilike kikweli. Tena sana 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 kabisa.
Sawa sawa. Yeah. So Snura, time ndo hii hapa, fanya kama una bless ngoma yako mpya. Ngoma inahusiana na nini? Ulifikiria nini mpaka ukamweka Aslay humo ndani? Na video bado sijaiona, probably video itatoka lini na vitu vya namna hiyo.
Okay, tuanze na idea kwanza. Idea ilikuwa ya kwangu. Nilifikiria mwaka 2018 nije tofauti. Watu wamenizoea katika miziki yangu ile ya yani hivyo ehe. Kwa hiyo 2018 kwanza nilikuwa nataka nije taratibu. Niuanze mwaka taratibu nikiwa nimetulia. Lakini na uanzaje taratibu? Nafanya kitu cha aina gani? Nikaona nifanye mapenzi kwa sababu asilimia kubwa kwenye mziki wangu mimi sifanyagi mapenzi. Nikaona nifanye ngoma ya mapenzi, lakini hapo hapo kwenye ngoma ya mapenzi pia nikafikiria tena, maana mimi huwaga nafikiria kabla ya kutoa kazi. Nikafikiria tena kwamba ngoma nyingi sana zinatoka za mapenzi karibu kila siku, na wanapendana, wanaopendana wapo, wanaoachana wapo, wanaolia huyu kaniumiza, huyu kanifanya hivi, kanifinya hapa, kanipiga kwenzi, wapo wengi sana wanalia.
Yeah. Wanaoachana, wanaumizana. Kila siku.
Lakini mi nikaona hakuna sababu ya kulia na mtu, kwa sababu kila siku unalia tu, huyu kakufinya, huyu kakupiga, huyu kakufanya, utalaumu watu wangapi? Kwa nini usilie na moyo wako? Kwa sababu moyo ndio unashindwa kukuchagulia chaguo sahihi. Moyo unafanya bahati nasibu, unampenda mtu ambaye hujui anakupenda au hakupendi. Wewe unampenda tu. Mwisho wa siku kumbe yule mtu mwenzio alikuwa hana mapenzi na wewe, anakuumiza.
Hayupo.
Mwisho wa siku unalia, unaumia. Kwa hiyo lia na moyo wako ambao unashindwa kuchagua chaguo lililo sahihi. Kwa sababu moyo ukichagua mtu ambaye ana mapenzi na wewe ya dhati, tunawaona watu mpaka leo wanadumu.
Kabisa.
Watu wameanza mapenzi tangia wako shule mpaka leo hii wameoana. Moyo ulifanya chaguo sahihi. Ndio maana anasema moyo unafanya bahati nasibu. Unaweza ukachagua sahihi na unaweza usichague sahihi. Ukiona moyo wako haujui kuchagua, sema na moyo wako. Hebu uambie moyo niache kwanza. Kwa sababu kwenye mapenzi kuna kitu kimoja. Unaweza kukuta Snura, mimi saizi kuna mtu ananifuatilia huu mwaka wa 5. Hajachoka mtu wa watu. Tena anaonyesha kabisa ana mapenzi ya dhati na mimi balaa.
Sagarumba sana.
Anaumia na mimi hatari.
Ni mtu ambaye atanipa furaha, nitaenjoy maisha yangu yote.
Peti peti sana.
Lakini sasa mimi nikiona hadi simu yake hili nalo, nimekata.
Mm.
Sijisikia hata kuongea naye, moyo hautaki hata kumsikia huyo mtu.
Mm.
Unaenda kumpenda mtu ambaye sio sahihi. Sasa mapenzi muda mwingine yanaumiza, yanaliza. Mtu anashindwa kula, mtu anashindwa kufanya kazi, mtu anaharibu kazi, wengine wanakunywa sumu. Kwa nini ufike kote huko?
Mm.
Ifike muda sema moyo niache, fanya chaguo sahihi. Unaona huyo ana mapenzi ya dhati na wewe, mkubalie, utampenda taratibu. Bibi zetu na babu zetu walikuwa wanaoana hawajuani, mume humjui. Unaolewa, unakuja kumjua ukishakuwa ndani uko tayari ndio ushaolewa tena. Lakini mnazoeana, mnapendana na walidumu. Kwa hiyo hata wewe katika kutafuta furaha yako inabidi ikifika muda useme moyo niache, maana moyo unaumiza. Kwa hiyo humo ndani nimefanya na ASLAY, na nilifanya na ASLAY kwa sababu muziki niliofanya ni muziki wa ASLAY cha kwanza, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana sana.
Mm. Mhm. Mm.
Nikaona nikifanya naye ngoma itakuwa nzuri, na ndio maana nikafanya naye.
Mhm. Mhm.
Humo ndani tumelia kiukweli, ASLAY kalia kivyake na mimi nimelia kivyangu na moyo wangu.
Na wewe umelia kivyako?
Kwa hiyo yeye analia na moyo wake na mimi nalia na moyo wangu.
Mm.
Kifupi ni kuulaumu moyo mwanzo mwisho. Kwa hiyo kwa yale machaguo.
Kwa yale machaguo.
Kwa hiyo na imani watu wakiusikia wimbo, watu ambao wako kwenye maumivu, utakuwa ni faraja kubwa sana kwao, na vile vile itakuwa ni njia ya kuwafanya wao wafanye maamuzi yaliyo sahihi.
Yeah.
Moyo ukiuendekeza utapauka, tena utachujuka haswa. Kwa hiyo ifike muda moyo ulie nao, uambie moyo ukuache.
Hatari. Eh.
Ndio maana kutengeneza huu wimbo unaitwa Moyo Niache.
Moyo niache. Yeah.
Video Mwenyezi Mungu akipenda natarajia kuianza kesho kushoot ya.
Kesho ya?
Kwa hiyo baada ya kama wiki moja mbili video itakuwa mtaani.
Yeah, okay. Itatoka. Sawa. Chochote ambacho nataka kuwa I mean kushare kwa mashabiki.
Mashabiki wangu mimi kila ninapopata nafasi huwa sichoki kuwashukuru.
Mm.
Kama ambavyo wao hawanichoki kila ninapotoa ngoma wanaipokea, na mimi pia sichoki kuwashukuru kwa sababu hii ndo nafasi yangu.
Yeah.
Nisingeweza kupita nyumba hadi nyumba, asante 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 asante, ni ngumu.
Yeah.
Lakini hapa ndo pa kusemea, kila mmoja akanisikia.
Yeah.
Nashukuru kwa support yenu. Cha kwanza, mnanisupport sana SNURA mimi kiukweli. Nilikotoka mpaka leo hii hamjaniacha. Kila kazi ninayoitoa mnaipokea. Na mapokezi yenu ndio yanafanya na mimi napata riziki.
Mm.
Asanteni, nashukuru sana, lakini naomba pia msiniache, muendelee kunipokea. SNURA ni kinyonga.
Mm.
Kazi zangu nabadilika kila siku. Yaweza kuwa nilivyotoa chura, shindu, zungusha, ulifurahia sana. Alafu hii ngoma ya taratibu ukawa kama hujaielewa elewa, ila naamini wapo wale ambao wanapenda design hii wataielewa.
Mm.
Usichoke kunisupport kwa sababu kesho inaweza ikaja ya kwako. Kama unavyoona binadamu hatufanani. Mimi hapa SNURA mkono wangu, lakini vidole vyangu vitano na bado havifanani, viko tofauti.
Mm.
Ndio ujue na sisi binadamu tuko tofauti. Na mimi kama msanii nahitaji kushika kila shabiki. Kwa hiyo lazima nifanye hiki kuwaridhisha.
Kuwaridhisha. Mm.
Nikifanya hiki atapenda huyu, nikifanya hiki atapenda huyu. Kwa hiyo sio kwamba leo hii nimefanya hiki uko na SNURA naye, hapana, kuna wengine nimefanya kwa ajili yao. Kwa hiyo na wewe usichoke kunisupport, endelea kunisupport. Kesho nitatoa cha kwako wewe ambacho utakipenda.
Mm.
Endeleeni kunisupport, nawapenda sana sana sana. Naongea sana mpaka nataka nichapie. Nawapenda sana mashabiki wangu mno mno mno. Yaani nawapenda kutoka moyoni, Mwenyezi Mungu ananishuhudia, wallahi nawapenda sana.
The playlist.